Zanda.
Acha unafiki hiyo.
Unajua mimi sipendi sababu inaonekana kama mimi, lakini mimi sina unafiki.
Yeah.
Mimi nang'ata na nakupuliza.
Yeah.
Ukweli tuuzungumze. Mimi nikasema sasa, unajua wakati mwingine tuheshimu jamani taaluma za watu. Okay, unasema mechi chache. Alisema kuja mtu huyu. Mechi hizo chache tuna direction yake tuliiona. Yaani si mechi chache wanazungumza. Alikuja mtu mechi hizo chache tukaona timu inaelekea wapi. Yaani jahannam. Mechi hizo chache. Lakini huyu japokuwa chache lakini tunaona timu kabisa inakwenda katika mwelekeo mzuri. Sio unaona vizuri Edo? Yaani tupime chache.
Huyu nani?
Hapa kama kamani. Yaani kaja mtu mechi chache hizo zote tuliona kabisa hii timu sasa inapokwenda huku.
Na hamtaki kila mtu.
Jahannam huku.
Na hamtaki kila mchezaji.
Lakini kaja mtu mechi chache lakini akaonesha kabisa kwamba timu inakwenda kuwa na hali ambayo unaona yes. Sasa hii kweli sasa hivi timu ambayo tunaitaka. Na hajawahi kufanya mtu yote rekodi, hajawahi kufanya mtu yote rekodi kushinda mechi mbili mfululizo za ugenini.
We.
Toka achukue hao naniliu hao wakongomani wao, yani wanajichubua, yani waupe. Hajawahi kufanya rekodi, nikumbusheni. Nani kasha kushinda mechi mbili za ugenini za kimataifa? Niambie, toka nyinyi mwijue.
Na clean sheet.
Na clean sheet juu nani?
Ah, no.
Kwa hiyo nyinyi mnamsema Mgunda.
Kwa sababu okay, alikuja mmoja ambaye ndo alifanya beta ule nanili ule Belgium ule. Alishinda 2-0. Alikuwa alishinda kula hapa sijui, akaja akapigwa kidude. Umeona hapo? Ushaona vizuri hapo? Kuna mmoja alishinda Nigeria 1-0, akaja akapigwa kidude kwenye raundi ya kwanza, akashindia. Lakini huyu kuanzia huku mpaka huku zote kashinda.
Anauchapa tu.
Upo vizuri? Sasa kuna watu wakawa bado akili yao ipo kwenye kutafuta. Unajua kuhitaji ni kutafuta ile. Yaani wanaona kama bado hatoshi. Wao. Lakini kuna baadhi wakasema hapana. Hebu mpeni space huyu mtu. Amuone mbona kama kuna dalili njema. Hii timu ilivyokuwa na ilipo sasa hivi mnaonaje? Lakini watu bado, na moja ya mahesabu yao Edo nakupa kabisa hizo ndani kabisa kwamba apatikane mkuu, huyo mtu awe msaidizi, huyo msaidizi aende kwa wakina dada.
Lakini mkusi kishapatikana.
Wewe atakufungua kodi. Yaani moja ya mahesabu yao. Na kwa nini ninachowapa jeuri kwamba hata akivuka hapa kwamba sasa hivi kuna World Cup, kwa group stage inaanza mpaka mwezi Disemba. Ndio watu wanaanza huko Disemba, ndio watu wanaanza huko kwa kudondokea mwezi wa kwanza wa pili huko. Kwa kuna umbali, kuna distance kidogo. Kwa akija huyu anaweza aka why?
Wewe maoni yako nini?
Abaki tu. Abaki. Unajua nikwambie kitu? Kuna wakati Edo unaweza ukakitafuta kitu kwa wale unamwamini, afu akaja usiyemwamini. Nishakuona mifano hiyo barani Ulaya. Chelsea alipita kila aina kocha anamjua mbora, lakini Champions League amepewa na Roberto Di Matteo.
Di Matteo tena akiwa Teka.
Caretaker.
Tena alikuwa hata eleweki.
Mimi naomba unitafutie ZaNdaaani. Wewe Momo nakutuma. Wenyewe kweli wanaamini kwamba hiki kinachoendelea kinatokana na huyu, au wenyewe bado wanaamini katika baadhi ya mambo ambayo wanayafanya?
Ingekuwa wana imani hiyo, ingekuwa
Maana huu mpira wetu sisi tunaujua.
Unajua, umenielewa vizuri eh?
sikia vizuri, ingekuwa wana imani hiyo, mimi na hakika wasingekuwa wanahangaika mpaka sasa hivi. Kwa mimi ninavyojua wazungu mpaka sasa hivi, kwa mambo unajua pale pale tu umetoka kumpiga mtu kamba zako ya kwenye ndege tu tayari ushamaliza kila kitu, asubuhi tunasikia.
Edo aliwahi kusema siku moja.
Yani ingekuwa unajua kwa nini walishai kuja ngozi nyeupe hapa mechi chache tu na watu wameamini. Yani wala sio hivi, sio vizuri, chache tu watu wakawaamini, wakapewa mpaka majina hapa na mashabiki, si pira la wapi, si pira la wapi, sio vizuri. Lakini mpaka sasa hivi kama gundua hata mashabiki wenyewe wanaogopa kusema pira la wapi.
Pira la Tanga.
Aje sio vizuri.
Hili mpira la Lushoto hili.
Lakini mimi na unajua cha unajua kuifanya timu kwanza kurudi kwenye hali yake, achana na mbinu, si jambo dogo Sheikh.
Ila mtihani mimi nadhani tukishavuka
Edo aliwahi kusema hivi siku moja kwamba bana, hizi timu zetu hizi usishangae Timu ikachukua bingwa na kocha akatimuliwa. Kwa sababu they know imekuwaje kwaje.
Aya, si ndio, wanakuwa wanajua.
Yaani wao wanajua wamepambana vipi mpaka.
Sasa unajua
Lakini
Ndio amekupa assignment hiyo umletee ZaNdaaani kuhusiana na
ila mimi ninachojua Momo, tarehe 23 chwap Msimbazi wanashangilia.
yaani sasa
Hapo ndio kidogo makaratasi yanaweza
waweza kumfikiria yaani mpaka afikie huko.
23 unasikia wapi hatukupi mkataba.
Sasa ubaya zaidi mzee achana na ule, kuna mmoja anaitwa naniliu, walimuona juzi anazungumza. Sasa mwenyewe mzee mwenyewe ambaye ni mzee naye ni mpaka yeye ndio aseme kwamba okay toa. Kasema twendeni na huyu.
oh.
Huyo mzee kuna mtu yupo pale ndio mtu wao.
Ameshamjua.
Huyo mtu wao hana kauli mpaka huyo mzee aseme okay.
Na mzee ameshasema tunaenda na huyo.
Kashasema tunaenda na huyu. Sasa hapo nataka nisikilizie za nguvu ya mzee na ndio kabisa tunakwenda na huyu. By Coco.
Bwana tarehe 23 ukisikia mkataba upo.
Na mimi nakwambia tupo hapa.
Mzee gani huyo?
Oh, no. Na mimi nakwambia tupo hapa. Mimi I promise you Edo Kumwembe. Watu wengi walivyoidhania, wanavyoidhania tarehe 23. Si mnene yule tutambeba kwa wepesi.
Kwamba Jangwani wanakufa.
Wewe ni ondoa shaka. Mimi sisemi hivyo kwamba huyo si mnene. Tutambeba kwa wepesi kutoka pale Benjamin Mkapa mpaka kwenye jengo letu la zamani.
Hivi ushaonaga nani Mourinho alikuwa anafanyiwa sana na Pep alikuwa anafanyiwa sana na wachezaji.
Sasa huyu atarushwa. Mimi nakwambia atarushwa.
Lakini nakwambia mechi mpya ujue.
Kwa sababu kuna wale mabwana, kuna kitu ilikuwa na kikosa kimoja ndio yule anakitengeneza. Mimi nakwambia ile spirit tu ile ya upambanaji. Nikiangalia huyo kitu yani amekiweka pale. Unajua kuna wakati timu inatakiwa shinde kutokana na kupambana, sio na ubora wake.
Sports Arena.